Viongozi wa kundi la nchi saba zilizostawi kiviwanda duniani G7 wanafanya mkutano wao wa kilele nchini Italia hii leo na wamefikia makubaliano ya kuipa Ukraine msaada zaidi katika vita vyake dhidi ya Urusi na kukubaliana jinsi ya kukabiliana na malengo ya kibiashara na kisiasa ya China. Saumu Njama na mengi zaidi.
Kwa mwaka wa pili mfululizo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atahudhuria mkutano huo akishiriki katika mazungumzo hayo leo Alhamis. Rais Zelensky amesema anatarajia maamuzi muhimu katika mkutano huo ambapo pia atatia saini makubaliano ya usalama na Japan na Marekani. Viongozi wa G7 wamekubaliana angalau kimsingi mpango wa kuipa Ukraine mkopo wa dola bilioni 50 kwa kutumia riba inayotokana na mali za Urusi zilizozuiliwa baada ya uvamizi wake nchini Ukraine. Hata hivyo, viongozi hao wanafikiri kwamba mpango huo ni mgumu, huku wataalamu wa sheria wakitakiwa kushughulikia maelezo ambayo watahitaji ili kuungwa mkono na mataifa ya Ulaya, hasa Ubelgiji ambayo sio mwanachama wa kundi la G7. Miongoni mwa ajenda kuu za mkutano huo ni pamoja na mzozo wa Mashariki ya Kati, uhamiaji na teknolojia ya akili ya kubuni, katika wakati ambapo wengi wao pia wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika mataifa yao. Katika kutilia mkazo azma ya Marekani kuiadhibu Moscow kwa sababu ya uvamizi kamili dhidi ya Ukraine, Washington siku ya Jumatano ilipanua vikwazo vya Moscow, ikiwa ni pamoja na kulenga makampuni ya vifaa vya teknolojia ya China kuuza bidhaa zake kwa Moscow. Kwa kutangaza vikwazo vipya kwa makampuni ya China siku moja kabla ya kuanza rasmi kwa mkutano wa G7, Biden bila shaka ana matumaini ya kuwashawishi washirika wa Magharibi kuonyesha dhamira kubwa katika kukabiliana na Beijing kuiunga mkono Urusi na hasa katika hatua yake ya kuzalisha bidhaa kwa wingi viwandani. Huku haya yakijiri, Italia inajaribu kupuuza tamko la G7 kuhusu uavyaji mimba kwa kuondoa marejeleo ya usitishaji salama na wa kisheria. Inaarifiwa kuwa pingamizi kutoka kwa waziri mkuu wa mrengo wa kulia Giorgia Meloni kuhusu kulinda haki za ngono zimewakasirisha wanachama wa kundi hilo Uingereza, Kanada, Ufaransa, Ujerumani, Japan na Marekani. Ofisi ya Meloni jana Jumatano ilipinga haki ya utoaji mimba kupunguzwa kutoka kwa rasimu ya taarifa ya mwisho ya mkutano huo, ikisema mazungumzo yanaendelea.
Gaza. Vifaru vya kivita vya Israel vimeendelea kusogea zaidi katika maeneo ya magharibi mwa mji wa Rafah huko Gaza, katika moja ya mashambulio mabaya zaidi kushuhudiwa kwenye eneo hilo. Wakazi wa maeneo hayo wanasema Israel imeshambulia kutoka angani, ardhini na baharini, na familia nyingi kulazimika kukimbia makazi yao usiku. Kwa upande mwingine, juhudi za kutafuta makubaliano ya kusitisha vita zinaendelea. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi.
Wakazi wa Rafah wamesimulia hali ilivyo, wakisema wanajeshi wa Israel walivamia wakielekea eneo la Almawasi ambalo liko karibu na ufukwe ambako kimsingi umetengwa na Israel yenyewe kama sehemu ya shughuli za kutoa huduma za kibinadamu kama ilivyotangazwa na kuchapishwa pia kwenye ramani na jeshi la nchi hiyo tangu lilipoanzisha operesheni ya Rafah mwezi Mei. Kwenye taarifa yake, lakini jeshi hilo la Israel limekanusha kwamba limefanya mashambulio yoyote ndani ya eneo hilo la Almawasi. Badala yake, Israel imesema mashambulio yake yanalenga kuangamiza vikosi vya mwisho vya wanamgambo wa Hamas vilivyoko Rafah, mji ambao kabla mashambulizi haya ya sasa ulikuwa makazi ya zaidi ya watu milioni 1. Wengi wa watu hao sasa wamekimbilia kaskazini kuelekea miji ya Khan Yunis na Deir al-Balah katikati mwa ukanda wa Gaza. Jeshi hilo la Israel kwenye taarifa yake limesema kwamba linafanya kile lilichokiita operesheni za kuwalenga Hamas kwa kuzingatiwa taarifa za kiintelijensia katika mji wa Rafah, na kupitia operesheni hizo tayari wamegundua silaha na kuua Wapalestina waliokuwa na silaha. Maeneo 45 yalilengwa na jeshi hilo katika ukanda wa Gaza kupitia mashambulio ya anga, ikiwemo majengo ya shughuli za kijeshi, maeneo ya wanamgambo na njia za chini kwa chini. Mpaka sasa Israel imeondoa uwezekano wa kufikia makubaliano ya amani hadi watakapoliangamiza kabisa kundi la wanamgambo la Hamas. Lakini kundi hilo inaonyesha bado linapambana, huku wanamgambo wakijitokeza upya kupambana katika maeneo ambako tayari wanajeshi wa Israel walishatangaza kuyasafisha.
Kufikia wakati huu, wajumbe wanaosimamia juhudi za kutafuta makubaliano ya usitishaji vita hivyo kutoka Qatar, Marekani na Misri wanasema bado zinaendelea. Lakini jana Alhamisi, mshauri wa ikulu ya White House wa masuala ya kiusalama ya Marekani Jack Sullivan alisema Israel inaunga mkono makubaliano ya kusitisha vita yaliyopendekezwa na Marekani na lengo hivi sasa ni kuziba mianya iliyopo upande wa kundi la Hamas na hatimaye makubaliano yapatikane hivi karibuni. Kundi hilo liliridhia makubaliano hayo mapya yaliyopendekezwa na Marekani, lakini likataka yafanyike marekebisho kadhaa, likitilia mkazo msimamo wake kwamba makubaliano ya aina yoyote yale yatapaswa kuweka wazi suala la kumalizwa kabisa kwa vita, jambo ambalo bado Israel inalipinga. Kwa mujibu wa Marekani, hivi sasa mpira uko kwa Hamas, na hilo linatokana na kauli iliyotolewa na Sullivan jana akizungumza na waandishi wa habari pembezoni mwa mkutano wa kundi la nchi tajiri kiviwanda G7 huko kusini mwa Italia. Alisema ulimwengu unapaswa kulihimiza kundi la wanamgambo wa Kipalestina kukubali pendekezo lililopo na kuepusha mkwamo.
Huyo alikuwa ni Saumu Mwasimba na yanayoendelea katika mzozo wa Gaza. Tugeukie sasa mzozo wa Sudani ambapo wanadiplomasia wamesema kuwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa huenda likapiga kura hii leo kuhusu azimio lililoandaliwa na Uingereza linalodai kusitishwa mzingiro wa mji wa Al-Fashir katika mkoa wa Darfur Kaskazini nchini Sudan na wanamgambo wa RSF. Sulemani Mwiru ana undani wa taarifa hiyo.
Uingereza imeomba rasimu hiyo ipigiwe kura na Baraza la Usalama lenye wanachama 15 mchana wa leo, azimio linalohitaji angalau kura 9 za ndio bila ya kutumia kura ya turufu ya Urusi, Uchina na Marekani, Uingereza au Ufaransa. Vita hivyo vya Sudan vilivyozuka Aprili mwaka jana kati ya jeshi la Sudan na vikosi vya wanamgambo wa RSF vimeifanya Sudan kuwa na idadi kubwa ya watu zaidi duniani walioyakimbia makazi yao. Mji wa Al-Fashir ndio mji mkubwa na wa mwisho katika mkoa mkubwa wa Darfur Magharibi ambao hauko chini ya vikosi vya wanamgambo wa RSF. Mwezi Aprili mwaka huu, maafisa wakuu wa Umoja wa Mataifa walionya kwamba karibu watu 800,000 katika mji wa Al-Fashir walikuwa katika hatari ya kiusalama kufuatia mapigano mabaya yaliyokuwa yanaendelea Darfur. Rasimu ya azimio la Baraza la Usalama inataka pande zinazohusika katika vita vya Sudan kuhakikisha ulinzi kwa raia, ikiwa ni pamoja na kuruhusu raia wanaotaka kuhama ndani na nje ya Al-Fashir kwenda maeneo salama kufanya hivyo. Kwa upande mwingine, shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limetoa takwimu zinazoonyesha kuwa watu milioni 120 duniani wamelazimishwa kuyakimbia makazi yao kutokana na vita, ghasia na mateso yanayoendelea duniani. Sudan ni miongoni mwa nchi zilizotajwa katika ripoti hiyo kuwa raia wake kuongoza kwa wakimbizi. Huyu ni Filippo Grandi, kamishna mkuu wa UNHCR, akielezea vita hivyo.
We should never forget that the 9 million Sudanese
Hatupaswi kamwe kusahau kwamba Wasudan milioni 9 ambao wamehamishwa au ni wakimbizi ndio hao ambao shirika langu linashughulika nao, miongoni mwa wengine wengi ambao hata hawajaondoka lakini wameathiriwa majumbani mwao, mamilioni yao. Watu hawa wanateseka sawasawa na raia wa Ukraine au wakazi wa Gaza na katika maeneo mengine mengi.
or the civilians in Gaza and in many other places.
UNHCR imeongeza kusema kuwa tangu kuanza kwa vita hivyo miezi 14 iliyopita, karibu wa Sudan zaidi ya milioni 9 hawana makazi na bado idadi hiyo inazidi kuongezeka kila siku.